Nilimsikiza mchungaji akiomba, na mimi ni Mkristo. Mimi nililelewa na umaskini sana kwa vitongoji duni kule Kibera na kule Kawangware. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa nafunza Sunday school, mimi kama Mkristo, akanibariki, nikapata scholarship, nikaenda Marekani. Nilipofika Marekani nilichanganyikiwa. Nikaona vijana wa miaka 19, 20 wanaendesha gari, wanaendesha dinga zao. Nikajiuliza ni kwa nini kuna lami kila mahali, hakuna shida ambazo tunazipata. Ni kwa sababu tumekuwa na mfumo wa serikali ambao kweli haujaangalia ni nini tunapaswa kufanya wananchi wa chini pia wapate magari. Kijana wa Kenya pia anataka kuendesha gari. Huo ndio mfumo ambao tuko nao. Na mwisho ni kusema hivi, unajua Mungu anatupenda. Mimi nimemwangalia huyu deputy wetu Gachagua. Huyu ni Mkristo. Huyu nimemwona mara nyingi akiwa kanisani, akiwa na mke wake, na mtu anaomba sana, tumesikia akiomba. Ile timu nyingine pale wamemchukua deputy ambaye sisi ambao tunamfahamu tunajua yeye anasema ni atheist, haamini ya kwamba kuna Mungu. Na sisi ni nchi ya Wakristo. Sisi ni nchi ya Wakristo. Akina mama wanapiga magoti kila jioni kuomba Mwenyezi Mungu. Sisi ni Wakristo. Je, nataka kuwauliza nyinyi, mtakubali mtu ambaye yeye haendi kanisani, mtu ambaye haamini kuna Mungu aingie kule kuongoza nchi yetu? Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 inasema ya kwamba msifungwe, do not be bound with unbelievers, msifungwe na watu ambao hawaamini. Na pia Romans 1:18, Warumi mlango wa kwanza 18, endeni msome, inasema ya kwamba ukimchagua na kumfuata mtu ambaye ni anasema hakuna Mungu, basi umejitafutia laana ya Mwenyezi Mungu. Wakenya tujichunge tusipate laana.